Imechemka. Kumbe huyu Jeff wasichana wakifika Dubai anawapeleka kwake kwa nyumba, anawalazimisha kulala na yeye ndio awapee kazi, na hata tia kona mapitu. Watch hii video uone msichana Mkenya akishuhudia.
Kwanza alituambia tutoe nguo tulale naye, lakini mimi nilikataa. Tulalaje naye jamani?
Ati we Vera, hold on.
Eh,
Ati Jeff aliwaambia mtoe nguo alale na nyinyi
yeah, tutoe nguo alale na sisi.
mkiwa wawili ama kila mtu kivyake,
Tukiwa sisi wawili, tukiwa sisi wote.
alale na nyinyi threesome.
Eh, sasa tukamwambia
Kaina motwe. Thank you. Haya, niambie sasa.
nikalipa 130 kutoka Kenya, 130 Kenya kuje kazi ya cleaner.
Aha.
Kufika huku nikachukuliwa na driver wa chef, akanipeleka kuwa chef kwake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kesho yake after kulala huko nilipata bado msichana mwingine huko alikuwa ameambiwa na chef alale naye.
Alikupeleka kwake kukuwa chef kwake.
Eh, nikapelekwa kwake na huyo chef. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na msichana mwingine tuliapply naye kazi ya cleaner. Kufika pale kesho yake
So wewe ukaenda kwake kumpikianga.
tulienda tuko tukalala huko na huyo dem. Alafu kesho yake alitupeleka kwa dadi huku kwa kutafuta kazi ya nyumba ya wasichana.
Wa
Jamani, alitunyang'anya hadi passport. Kwanza alituambia tutoe nguo tulale naye, lakini mimi nilikataa. Tulalaje naye jamani?
ati we Vera, hold on.
Eh,
Ati Jeff aliwaambia mtoe nguo alale na nyinyi
yeah, tutoe nguo alale na sisi.
mkiwa wawili ama kila mtu kivyake,
Tukiwa sisi wawili, tukiwa sisi wote.
alale na nyinyi threesome.
Eh, sasa
Kaina ngui motwe.
tukamwambia sasa tufanyaje? Sisi tukamdanganya tuko na period by the way.
Mm.
Ah, akasema ni sawa basi. Tukamwambia basi next time. Sasa kesho yake akatupeleka ofisi ya kutafuta kazi ya ndani. Ukweli tulikaa huko kama miezi 2 ndio tukuje tupate hii kazi ya ndani. Eh, alichukua kwanza passport akaenda nazo. Yaani ukiingia kwake tu before ingie utatoa umetoa socks zote. Eh?
Mm.
Chef ni mbaya sana.
So huyu jamaa mademu akitoka Kenya kwanza anawapeleka kwake kwa.
Eh, unapeleka kwake ananga nini ofisi yani unakupeleka direct. Ni mwizi. Eh? Kwanza alikuwa ananiambia kwanza nilipe pesa za huku. Mimi nikamwambia mimi sina. Karibu hata anishukishe hata hapo barabarani mahali sijui.
Wa
Ni mbaya sana.
maajabu ya Musa.
Hata tulikuwa huko kwake alikuwa na mtu by the way, alikuwa na demu. Alikuwa amelala naye na kamba ya dawa tuliona. Ni mtu mbaya sana.
Ah,
Oh, analala na wewe alafu anakubaia P2.
Eh, niliona kweli na maisha yangu, niliona na macho. Ni mbaya sana.
sasa kuna ukimwi huyo.
Mm.
Huyo akosi.